Users of music. We have musicians, all the artists. We have all the fans of the music. I'm one of them. Without further ado, I just want to welcome the first speaker of the night. The first speaker of the night, please, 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 the people at the bar, the people at the bar, please. Let's grab a drink, a cocktail, a glass of something, and let's come closer. The Kongwe, ni mkongwe wa muziki. He's a household name in Tanzania industry. Not even Tanzania, Africa nzima. He's a musician, he's a comedian, he's been a manager, he's been a judge. I respect him. For people who have been born maybe before us, it was a household name. When I was just talking to him, sasa hivi jioni, kuna joke moja anayotoa anasema watu wanalipa kuingia kwenye club. Unaona? Watu wanalipa kuingia kwenye club. Wakishalipa, they have more fun than the DJ or than the person performing the show. So I asked him, why did you say that, sir? He was like, if these people were dancing like this, if they could be like using that energy, that energy, kulima mashamba yetu pale jijini Tanzania, Tanzania umaskini ungekuwa umeisha. Ladies and gentlemen, please help me to welcome the most person I respect, John Kitime. Mr. John Kitime, sir.
Lakini pengine itakuwa muhimu sana kwa hasa wasanii walioko kwenye sanaa ya muziki na hasa kwa siku ya leo. Wanasema usipojua unakotoka, tabu sana kujua unakokwenda. Hasa kazi yangu mimi ni moja tu, ni kujaribu kuwaeleza hasa wanamuziki wenzangu, hasa wa kizazi cha sasa, tulikotoka. Haya, watayarishaji, naomba tafadhali wale wako nyuma kule, naona wana sauti kuliko mimi. Ilianza kwa misingi tofauti na nchi zingine. Kabla ya miaka ya 70, hasa 75, nchi hii tulikuwa hatuna aina yote ya music industry. Kwa hiyo wasanii walikuwa hawaoni sababu yoyote ya kuwa na sheria ya hakimiliki. Tulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inaitwa sheria ya hakimiliki namba 7 ya mwaka 66, ambayo kwa kweli haikufanya chochote cha maana, pengine kwa sababu hata wasanii wenyewe hawakuona cha kudai. Hakukuwepo na biashara ya kuuza kazi za muziki zozote, kwa sababu ilikuwa ukitaka uwe na santuri lazima uende Kenya, na Kenya kule ndio walikuwa wanatengeneza santuri ambazo walikuwa wanauza na wasanii walikuwa wanapata mirabaha yao. Kwa hiyo hapakuwepo na tatizo. Lakini mwaka 77 ikaja teknolojia ya kaseti. Teknolojia ya kaseti zile ndogo, audio cassette, ndio iliyoanzisha biashara ya piracy au biashara ya uharamia wa kazi za muziki. Hicho ndicho kilichoanza kusababisha wanamuziki wakati ule wakaanza kudai haki miliki kuanzia kwenye miaka 1987. Kilichotokea, kudai huku kulipozidi, wale ambao walikuwa maharamia wakaanza kulipa kidogo kwa wasanii. Kwa waliokuwepo wanakumbuka kabisa kwamba kwenye miaka ya mpaka mwaka 90 album moja ilikuwa ni shilingi 30,000. Kapata 30,000 na mwanamuziki anajiona au kundi la muziki walikuwa wanajiona wajanja sana. Hiyo ikaendelea kupanda mpaka tukafika watu kuja kuanza kupata milioni 10, 20, na hata hapo wasanii wakaanza wakawa wanajiona wamepata. Lo. Lakini naomba niwapeni hesabu moja ndogo sana. Tanzania kwenye miaka ya 2000 au 90 kulikuwa na watu kama milioni 30. Katika hesabu za kawaida watu walikuwa wanapiga kwamba ni 10% tu ya hawa watu milioni 30 ambao wanaweza kununua kaseti.
10% ya watu milioni 30 ni milioni 3. Hawa watu milioni 3 wangenunua kaseti moja moja ni shilingi bilioni 3. Wasanii walipoanza kupewa shilingi milioni 10 walikuwa wanaona wamepata hela nyingi sana, lakini ulikuwa ni wizi kwa sababu hela nyingi walikuwa hawapati. Lakini bahati mbaya sana, ukiwa maskini ukipata japokuwa hicho unajiona wewe mjanja, kumbe unaibiwa. Na hii imekuwa inaendelea mpaka biashara hii ya kuuza CD na kadhalika ilipokufa. Saa hizi wasanii wengi tunategemea, wasanii wengi wanategemea kutengeneza kazi zao na kisha kuanza kuitwa kwenye mialiko. Katika copyright kuna haki 10 ambazo msanii huwa anapewa. Katika hizo haki 10 kuna haki ya usambazaji wa kazi zako, haki ya kurudufu, haki ya kutafsiri, haki ya kukodisha, haki ya kubadili matumizi, haki ya kuonyesha hadharani, haki ya kutangaza kwenye vyombo vya utangazaji, haki ya kutangaza hadharani, haki ya kuingiza nchini. Hizo zote ni haki mbalimbali unazopewa kwenye kazi moja. Kama muziki, wimbo mmoja, hizo zote kazi unapewa katika haki miliki. Na maana yake ni kwamba hizo zote 10 unaweza kutumia kwa njia moja au nyingine kupata pesa. Bahati mbaya sana kwa siku hizi unakuta watu haki hizo zote karibuni hawatumii, wanatumia mara nyingi ile haki ya kuonyesha hadharani ambayo mtu anaitwa kwenye show analipwa kwa kazi yake, lakini hizi haki zingine karibuni 9 au 10 hawatumii siku hizi kwa sababu watu hawasambazi. Kwa hiyo haki za kusambaza hamna mtu anatumia. Haki za kutangaza kwenye vyombo hadharani ni pamoja na ile haki inayokupa wewe kutoa nyimbo zako kwenye ringtones na kadhalika, ambayo wengi nao pia bado hawajaifaidi sawa sawa. Leo hii siku ya leo ambayo ya hiki chombo hiki Copyright Management East Africa ni siku ambayo chombo hiki kitakuja kusaidia haki moja ambayo bahati mbaya sana watu wengi hawatumii, na hiyo ni haki ya kutumia kwa kazi zako hadharani. Katika nchi zingine zote, kazi yoyote inayotangazwa kwenye vyombo vya habari, kwenye broadcasters, kazi ikitangazwa ya muziki au ya mchezo huwa inalipiwa kitu kinaitwa mirabaha. Nchini kwetu tuna sheria, na sheria ilitoka mwaka 2003, kuna regulations kwamba inatakiwa kulipia kwa kila kazi ambazo zinapitia kwenye vyombo vya utangazaji. Moja ya changamoto imekuwa ni kujua nani kapigwa saa ngapi na nini, ambayo kazi ambayo hiki chombo cha copyright management ndio tunategemea kitaweza kufanya. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu wasanii wanamuziki, cha kwanza kuna haja ya kurudi nyuma na kuweza kujua haki zenu zile mnazotakiwa katika wimbo, kwa sababu mnachopata ni kidogo sana kulinganisha haki zenu ambazo mnastahili kupata. Na pili ni hili swala la kuweza kuungana pamoja na kuweza kufuatilia hii haki ya kazi ambazo zinapigwa kwenye maredio. Wote mnafahamu kwamba vyombo vya broadcasters hao wanapata pesa nyingi sana kutoka kwa watangazaji, Coca-Cola, sijui Vodacom, Airtel na kadhalika. Vipindi vyote ukisikia kipindi hiki kimedhaminiwa na mtu fulani, hayo ni pesa chungu nzima ambayo ndani ya pesa ile kuna sehemu yako. Huwezi katika sanaa hasa ya muziki usitegemee kwamba utakuwa msanii unayeonyesha hadharani maisha yako yote au utakayepanda kwenye jukwaa maisha yako yote. Haki hii ya kulipwa kwa broadcasters ni haki ambayo unaweza ukaitumia wakati ule ambapo uwezo wa kurudi wa kupanda hadharani umeisha. Wote tunawafahamu wasanii ambao tulikuwa nao zamani, siku hizi hata akitangaza yuko mahala hamna mtu anayekwenda, lakini bado unaweza kusikia nyimbo yake inapigwa redioni, nyimbo yake inapigwa kwenye TV, ambapo alitakiwa kupata kitu chochote ili aweze kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo mimi hapa ningependa kumaliza mazungumzo yangu kwa kuwaomba na kusisitiza wanamuziki kuanza kujifunza na kuelewa haki zao hizi zingine zote 10 kwenye kila kazi. Haki hizi zitaweza kuwasaidia kuweza kutajirika na kuweza kuongeza kipato kuliko hicho unachokipata sasa, ambacho pengine ni theluthi tu ya kile ambacho ulistahili kupata. Naona maneno machache hayo, naomba nimwite Bwana MC aweze kuendelea na ratiba ya leo ambayo ni ya kuzindua hii Copyright Management East Africa.
From the music being played on radio stations. CMEA has really been fighting For this, right? Niko sure all wasanii wote ambao wako hapa, challenges zinazo nyingi sana. Mtu una show maybe in two different countries in a day, unaona? Au una show Mwanza. Let me just give a simple example. Una show Mwanza na Arusha siku moja, right? If you're not given royalties, kama uperform, unakuta kuwa inakuwa challenge hata to afford a flight at the same day to do that shit. So mtu ambaye namkaribisha sasa hivi, the next person, is the love of music, right? I was going around nikamuuliza huyu jamaa ambaye anakuja kuongea sasa hivi, if you're told to describe him in one word, what will you say? Oh, I just heard someone saying, akasemaje? Kuna series inaendelea sasa hivi inaitwa Empire. Sijui kama hujaisikia utakuwa labda umeiona. Empire series. Kuna actor mmoja pale anaitwa Lucius. Right? Jamaa akaniambia huyu jamaa ni Lucius, one word. I don't know why alisema hivyo. Lakini jamaa is Mr. Paul. I don't know his, I find so hard to pronounce his second name. Jina lake la pili huwa linanishinda sana. So, nikamwambia jamani, mimi ile ya pili sitatumia. Mimi nitatumia P-Funk Majani. I think everyone, you might have known him, heard him, seen him. So, he's the guy behind all this. So today, he's gonna tell us kitu ambacho ametupangia kama wasanii. Kila mtu yuko creative kwenye nchi yetu. But can we make music? Can we make money, sorry, from our music being played in different stations? I don't know his dream and stuff like that. He's gonna tell that. So Paul, please, let's welcome.
Good evening, everyone. First of all, I'd like to thank you for all sharing this special occasion with us. Thank you for being here and showing your support. I am the CEO of CMEA, so I'm actually behind it, but I play many parts of it as well. And I'd like to say this, first of all. I've been in the music industry for many, many years. I started at the age of 13, so I know all the ups and downs and the problems we've encountered over the years. And one of the major problems that has been involved in our careers is the lack of recognition of musical royalties, broadcast royalties. And that's why we have formed CMEA. But to continue on that, I have my assistant, Abdi Zaga. Could you please come over and do our little short presentation? Abdi. He's not here yet. Anyway, we continue a little bit. So what you ask yourself, what is CMEA? Many don't know. CMEA is a monitoring company. It provides data. It tells you when your song was played, what time it was played, what date, how many times, and it can create reports, reports that can be efficient to create the actual official top 20 of Tanzania, for instance. Because right now we depend on data coming from broadcasters, media houses. But we now can say, okay, with our data here, we can actually compile our own Tanzanian billboard charts as well. And this can help as well in the careers of artists, in the careers of music producers, in the careers of songwriters, and so forth. The most important thing we have to realize is royalties, they come at a point where in life maybe you have stopped your musical career and you're not doing music anymore. And you're maybe in a situation where you cannot record or you're not creative or whatsoever, but the songs you created even 20 years ago, Will still generate an income and help you sustain and have a stable life. I mean, for instance, if we would go back and say, let's look at the Beatles. The Beatles till today survive off a radio broadcasting royalties, TV royalties, radio royalties. And these people generate millions and millions of pounds every year. And that's what we have to involve ourselves with. This is an aspect ambao tunaweza kusema tumeifumbia macho, hatuiwekei uzito. Ni jambo ambalo ni muhimu. Leo tupo, kesho hatupo. Familia yetu tunawaachia nini? Tunapopotea sisi, kizazi chetu kile kinaofuatia kifuatayo wanapata nini kutokana na kazi zetu tulizoziandaa na tulizozihangaikia miaka kwenda rudi? And that's where royalties also play a very big part. But what we do at CMEA is make sure we give you the data. So it's not our job to pay royalties or whatso. We give you data to tell you what goes on with your music, how much is being played, how much you're worth, what the value is. We can give you all that information. That's our duty. Adi, are you ready, sir?
Before Abdi comes, yo, don't go, bro. Please, today, just tell me how you pronounce your second name, bro.
Paul Mattice. Very simple and easy.
Matthias. I thought like Matthias or something.
Mattice. Mattice.
Matthias.
Yes.
All right.
Thank you.
Thank you. Paul, as you said, I've learned a lot. For now, you can be able to track where your music is being played. You can track which station played your music how many times. Even videos, you can track which TV station, which TV channel, I mean, played music, how many times. All we want to do, all what I learned from him is that he wants musicians, artists to monetize their albums. Some people have these albums, they're just on the shelf. They always go to the studios, and that's why today, when we are doing this event, we made sure the presenters, the DJs, we made sure all the musicians, the actors, the managers, everyone in that stakeholders point of view, the Copyright Music Society of Tanzania, everyone who is involved in that channel is here today. So after this is actually, utakuta kuwa it will be possible for artists, it will be possible for musicians to monetize their music. You don't have to depend, utasubiri show tu, utasubiri kuwa endorsed. You don't need to wait for Coca-Cola to endorse you or whichever brand, right? You can earn your music from just being played. So you can just chill at home, your music being played, you get your royalties and make money, right? I think for me, that's a big thing. Can we clap for that, guys? Let's clap for that. Asante sana. I think Abdi is ready. Abdi yuko tayari. Yeah. Thank you.
Nakaribisha tena kwenye launch ya CMEA. Sasa hapa tunapitia kuhusu kampuni, historia na kwa nini CMEA ni kitu muhimu kwenye nchi yetu na wasanii wetu, sasa kwenye mambo ya copyrights. CMEA ilianza mwaka 2010 baada ya mambo ya copyrights yalikuwa sana kwenye simu, kwa hiyo miito ya simu, lakini tukagundua kitu kimoja, kwenye TV, redio hatujui nini kinachopigwa mara ngapi na hatuna system ya kumonitor. Kwa hiyo watu wakaja pamoja wakaamua kuleta teknolojia ambayo inapatikana nchi nyingine za nje hapa Tanzania kutusaidia kujua nyimbo ngapi zinapigwa kwenye station zetu. Na unaweza ukasikiliza station moja ukajua nyimbo gani inapigwa, lakini unajuaje sehemu gani nyingine ya Tanzania nyimbo gani inapigwa? Kwa hiyo ndio maana tuna launch CMEA leo. Tuna uhakika kama platform yetu sasa hivi Iko kwenye standard ambayo kampuni ambazo tumepartner nazo kama BMI na ASCAP ambazo ziko Marekani na zinatumika kule kwa mambo ya copyrights za broadcast kwenye nchi zao. System yetu iko mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo hatutumii CD, tuna capture ambacho kinapigwa na hizo station masaa 24. Kwa hiyo kinakuja kwenye server zetu na tuna system ambayo ina monitor nyimbo sekunde mpaka inapoanza mpaka inapoisha na ina register. Kwa hiyo tunapoenda kwenye slide hizi tutaona vitu mbalimbali. Naona slide hapo inachelewa, lakini tutaongelea kuhusu kwa nini tuwe na kitu kinaitwa copyright management. Inatusaidia kufanya kazi kwa mtu ambaye ametengeneza, yaani kuona kazi iliyofanywa na yule mtu. Kwa acting in the interest of the owner. Yani sisi hapa CMEA tuko kwa nyie wasanii, na pia tuna monitor ambacho station kinarusha. Kwa hiyo station kirusha chochote, sisi tunajua nini kimerushwa. Na pia tuna manage data na kuprovide system ambayo itaonyesha data gani imerushwa, kwa sababu unaweza ikarushwa ile kwenye station, lakini unajuaje? Kwa hiyo kuna system ambayo itakuonyesha kila siku nyimbo gani imerushwa, station gani na saa gani. Kwa hiyo CMEA ndo kazi yake hiyo. Kwa CMEA ina access kwa TV zote na radio zote nchini, ina dashboard pia ambayo unaweza wewe kama msanii ukaweka kazi yako ifuatiliwe. Kwa hiyo wewe msanii mwenyewe unaweza ukaamka siku ukaingia kwenye mtandao wa CMEA, ukaweka jina lako, ukaweka lebo yako, ukaweka nyimbo yako, ikafuatiliwa kila siku inapopigwa na station yoyote hapa Tanzania. Na hapo nikiongelea sio nyimbo za hapa tu, system yetu pia ina monitor nyimbo za nje. Kwa hiyo hata wasanii wa nje kutoka Kenya, kutoka Uganda wanaweza wakaja hapa Tanzania sasa hivi kufuatilia nyimbo zinazopigwa. Na nyie wasanii wa Tanzania mnaweza mkaomba kujua information ambayo imepigwa kwenye station za Kenya na Uganda pia. Kwa hiyo hapa tunaangalia slide, lakini kwa kifupi leo tunaanzisha CMEA, kampuni ambayo iko tayari, kampuni ya kipekee Tanzania ambayo ina teknolojia ya kisasa na wafanyakazi ambao wako makini na wako experience kwenye mambo ya copyrights. Sasa tuangalie kwa nini tumeleta CMEA Tanzania. Kwa hiyo tutaangalia slides za station. Hizi ni sample slides. Kwa hiyo ni sample slides tumeweka tu mfano wa station za Tanzania. Tutaanza na slide ya kwanza tuone mapato ambayo tuone hapa ukiangalia ni difference ya nyimbo na matangazo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa station hii wamepiga asilimia 44 ni matangazo, asilimia 56 ni nyimbo. Na mapato ambayo walipata kwa mwezi huu wa Januari ni milioni 300. Kwa hiyo kwa kutumia technology yetu tunaweza tukafanya calculations ya mapato ya matangazo, mapato ya nyimbo. Hii ni station nyingine. Sasa slide inayokuja ni mfano wa shilingi ngapi itapatikana kwa nyimbo kwa muda huu. Hii inaitwa ni financial model ambayo inatumika duniani nzima, ambao sisi tumerecommend itumike kwa hapa Tanzania. Kwa CMEA tuna technology, lakini pia tuna watu ambao wana advise njia ambao Tanzania tutumie kwa ajili ya wasanii wetu. Ukiangalia kama mfano station hii ikitengeneza revenue ya milioni 500, wamepiga nyimbo 2679 kwa mwezi, ni shilingi ngapi msanii apate? Kwa hiyo sisi tunasema kwa kila nyimbo ambayo inapiga na station hii, msanii anatakiwa apate 2612 kwa muda wa mwezi. Kwa hii ni nyimbo ya dakika 3, na ikiwa nyimbo ya dakika 4 kipato kinapanda kinakuwa 4000. Ambacho hapa tunaangalia ni kitu ambacho station zenyewe wanasema tangazo likipigwa muda huu tunabidi tupate Salio hili. Sasa na nyimbo ikipigwa kwa muda ule ipata shilingi ngapi, alafu unafanya calculations ya kupata nyimbo ikosti bei gani. Kwa hiyo CMEA imeleta hivi vitu vyote, imeleta technology, imeleta ideas kwa Tanzania. Twende wapi kwenye mambo ya usanii na copyrights? Asanteni sana.
Na kazi yangu ni ndogo tu, kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye atazungumza nasi jioni ya leo. Nimkaribishe Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye ni mbunge wa jimbo la Bumbuli, lakini pia ni naibu waziri wa Science na Teknolojia, Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa, karibu sana. Ni kijana mwenzetu kama tunavyoona, lakini pia ni mdau sana wa muziki. Yeye ni mlezi wa wanamuziki wa gospel Tanzania. Karibu sana.
Habari za jioni. Sasa nataka nianze na story fupi kidogo. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1921, kwa mara ya kwanza kulikuwa na tangazo kwenye redio la mechi ya ndondi kati ya mtu mmoja anaitwa Carpentier na mtu mwingine jina limenitoka. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1921. Wakati huo redio ilikuwa imeshagunduliwa kwa miaka kadhaa, teknolojia ya redio. Na kwa kifupi, kabla ya lile tangazo, kabla ya ile mechi, kulikuwa na consensus kwamba redio imefeli, redio kama teknolojia imefeli. Na kwa nini ilionekana kama redio imefeli? Kwa sababu redio iliuzwa kama teknolojia, kama boksi ambalo watu wenye akili nyingi wamekaa wametengeneza hili boksi ambalo unaweza ukasikiliza mambo. Lakini watu wengi, familia nyingi zilizonunua ile boksi hazikuona manufaa yake. Mpaka kuna bwana mmoja akaja na wazo. Wazo lake lilikuwa ni kwamba tusiuze redio kama teknolojia, tusiuze redio kama boksi. Tutakachouza ni kile kitakachokuwa watu wanakisikia ndani ya redio. Na jaribio la kwanza likawa ni kutangaza hii mechi kubwa ya ndondi iliyokuwa inasubiriwa sana, na ikatangazwa kwa muda mrefu kwamba mechi hii itatangazwa kwenye redio. Kwa hiyo kuna watu walikimbilia madukani kwenda kununua kile kipande cha boksi, sio kwa sababu walikuwa wanakipenda, bali walijua sasa baada ya hapo watasikia mpambano wa ndondi walikuwa wanausubiri sana. Na tangu siku ile, na unaweza ukaandika hii kama siku iliyobadilisha mtazamo mzima kuhusu utangazaji, kwamba radio ni content, sio teknolojia. Tunachokisikia kwenye radio, tunachokiona kwenye luninga ndiyo thamani. Sasa shughuli ya leo kwa nchi yetu ina umuhimu mkubwa kwa mazingira ya nchi yetu ambao karibia unafanana na ile tarehe 2 Julai mwaka 1921. Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa hivi kwetu, kwa wanamuziki na watu wote wavumbuzi wa sanaa, ukitaka kazi yako ipigwe kwenye redio, wewe ndiye unayelipa, wewe ndiye unayehonga, wewe ndiye unaye lobby. Wakati thamani ya utunzi, ya ubunifu, ya uandishi ni ya kwako.
Sasa kwa shughuli hii ya leo tunageuza shilingi, tunaanza kuweka utaratibu mpya ambapo mtunzi, mwandishi, mtengenezaji, kila mtu atapata ujira unaolingana na juhudi yake. Sasa huko nyuma hilo jambo halikuwezekana kutokana na mambo mawili. Kwanza, udhaifu wa sheria. Pili, kukosekana kwa teknolojia. Na tatu, mambo yetu mengine yanayoendelea kwenye jamii. Sasa mwarobaini wa kwanza ni huu kwamba serikali inakaribia kuingia makubaliano na hawa jamaa wa kuweka mtambo ambao nchi nzima utakuwa unafahamu muziki gani umepigwa katika radio station gani na kwa wakati gani, na ile radio station imesikilizwa na watu wangapi, na ile radio station ina mapato kiasi gani. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, watu hawafungui radio kwa sababu wanapenda radio. Wanafungua radio kutokana na kinachotangazwa kwenye radio. Sasa kama wasanii wetu wanasababisha watu wanunue radio, wanasababisha watu wanunue TV, wanasababisha watu kwenye magari yao waweke mabezi makubwa na nini, wanaopaswa kunufaika ni wale wanaosababisha sisi tutumie pesa kununua hizi teknolojia ambazo tunazinunua kusikiliza muziki. Kwa nitaka niweke kwanza hilo, kwanza umuhimu wa shughuli ya leo kihistoria. Nchi zilizoendelea duniani wamefanikiwa kwa sababu ya vitu kama hivi. Hapa kwetu wasanii wetu anatoa mziki, anahangaika kutafuta hela ya video ili mziki uonyeshwe, na analipia mziki wake upigwe kwenye TV stations ionekane, kwa lengo moja tu la kupata show. Kwa sababu hawa ni vijana wangu, mimi nawafahamu. Wengi wananifuata, wananiambia mheshimiwa, naomba niongezee 200,000 tu nitoe video. Namuuliza, ukishatoa video inakuwaje? Nikishatoa video ikionekana tu nitapata show. Na akipata show ndio mambo yameisha. Sasa matokeo yake ni kwamba tunatengeneza maskini wenye majina makubwa. Na katika nchi nyingi ambazo zimeweka taratibu, wasanii na wanasanaa ni moja ya watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha, ndio matajiri. Katika nchi yetu wasanii ndio ombaomba. Na sisemi hivi kwa kuwasema, nasema kutokana na uzoefu. Sasa sisi ambao ni vijana wenzao ambao tuko kwenye serikali, tunataka tubadilishe hiyo hali. Tunataka kile kipaji na ule ufuasi na yale mapenzi watu walionayo kwa kazi zenu yanakuwa reflected kwenye kipato, kwenye mfuko. Kwa sababu sifa ya kushangiliwa Leaders Club peke yake, sifa ya kununuliwa pombe baa na wapenzi na washabiki, sifa ya kuchukua warembo kwa sababu ya umaarufu haitoshi. Sifa ni kwamba mpate kipato, mtengeneze maisha yenu, mlipe kodi, serikali ipate mapato. Sanaa Tanzania haiwezi kuendelea kama haijarasimishwa. Hatua hii ni hatua ya kurasimisha sanaa. Katika nchi zote ambazo zimepata maendeleo kwenye tasnia ya sanaa ni kwa sababu kulikuwa na utaratibu rasmi, utaratibu wa utengenezaji hizi kazi, usambazaji na ugawanyaji mapato. Hicho ndio kikubwa, kwa sababu mnaweza mkawa na utaratibu wa usambazaji wa kazi. Kuna mtu ana duka lake, ana mashine ya kutoa mtambo, anakwambia bwana, nipe 50,000 saini hapa, lakini utaratibu wa kugawana mapato lazima uwe wa haki. Kwamba binafsi, ukiondoa nafasi nilionayo serikalini, nimekuwa najishughulisha sana na haya mambo, na kwa wanaojua historia, Wanajua hata wazo la stika lilianzia wapi, na hata hili wazo nadhani ndio maana wamenialika mpaka kukubalika na kufika siku ya leo. Kuna kazi kubwa imefanyika, kazi ya kulobi, ya kuomba, ya kushawishi kwamba hatuwezi kuendelea na utaratibu huu wa wasanii kutonufaika na kazi zao. Sasa wajibu ni kwetu kwenye serikali kwamba mtambo huu utawekwa kwa ushirikiano wa PPP, Private Public Partnership, kati ya wenyewe hawa na serikali kwa maana ya COSOTA, na kila mtu atanufaika, na taratibu zote za manunuzi ya umma zimefuatwa, na taratibu zote za kuidhinisha matumizi ya mtambo huu pia zimefuatwa, kwa sababu siku hizi kuna siasa sana. Kesho yake utaanza kusikia wale jamaa kuna wengine wazuri zaidi na nini. Bado taratibu zote zimefuatwa. Sasa nataka niliweke hilo la jumla. La mwisho ambalo nataka kuzungumza ni kwamba jinsi watu wanavyotumia sanaa, wanavyosikiliza, wanavyoconsume inabadilika kila siku. Ukitazama takwimu za taasisi duniani inayofuatilia mauzo ya kazi za muziki za sanaa, utaona kila mwaka mauzo ya CD na kanda inashuka kwa asilimia 4-5 katika miaka minne iliyopita kwa mwaka. Ukitazama Afrika inashuka kwa zaidi ya asilimia 15. Kwenye nchi zinazoendelea duniani sasa hivi ukienda maduka ya CD uliokuwa unayafahamu miaka ya 90, miaka ya 2000 yanafungwa, kwa sababu namna watu wanavyo consume music inabadilika, na wote ni mashahidi hapa siku hizi kwamba watu muziki wanaosikiliza electronically zaidi. Kuna streaming websites nyingi zinaibuka kila siku, makampuni ya simu na yenyewe yameweka utaratibu. Kwa hiyo muziki unatumika, unaliwa digitally. Na ukitazama takwimu utaona katika bara letu kutoka mwaka 2012 mpaka 13 tu muziki uliouzwa mtandaoni umepanda kwa asilimia zaidi ya 100. Sasa hapo kuna fursa na kuna changamoto. Fursa iliyopo ni kwamba hakuna mwenye monopoly siku hizi au mwenye ukiritimba wa kuamua mziki mzuri ni upi, kwa sababu channel za kuuza mziki ni nyingi. Sasa haya maendeleo yanawaondolea unyonge wasanii kwamba kama mziki wako wewe unadhani radio station fulani inaonea watu au inapendelea, una option ya Mkito, una option ya Mdundo, una option ya Deezer, una option ya iRocking kama unataka kwenda Ujerumani, nani Nigeria. Na mziki unauzwa duniani kote siku hizi. Kwa hiyo haya maendeleo yameleta fursa nyingine kubwa nzuri tu ambazo lazima tuzitumie. Kwa hiyo na sisi vijana ambao tuko kwenye sanaa lazima, na nilikuwa nawaambia wanamuziki wangu ambao ninawalea wa muziki wa Injili kwamba lazima kwenda na wakati na kuzijua fursa zilizopo za kuuza muziki wetu na kuondokana na unyonge ule ule unapeleka kasidi kako, unamuomba DJ fulani ukutane naye, umpe hela ya bia ndio muziki upigwe. Huo unyonge lazima ufike mwisho. Na namna ya kufanya hivyo ni kutumia fursa nyingine zilizopo za kuuza muziki wetu. Kwa hilo pia ni muhimu. La mwisho ni namna sisi wenyewe kama wanasanaa tunavyojibeba, tunavyojipresent kazi. Na naelewa changamoto kwamba ukiwa mbunifu inawezekana usiwe mfanyabiashara mzuri, na ndio maana wengine wana business managers, publicists na kadhalika. Lakini hata kama sio mfanyabiashara mzuri, lazima uwe na watu wanaoweza kukusaidia kwenye biashara. Sanaa hii kwetu sisi ni burudani, kwenu ninyi ni biashara. Sasa na wewe kwa sababu unaimba usije ukaifanya na wewe ni burudani, unasherehekea kama tunavyosherehekea sisi. Lazima upate pesa, lazima unufaike. Sasa ukifurahi kama sisi tunavyofurahi, sisi tunaenda nyumbani, tunaenda shughuli zetu, wewe huna shughuli ya kufanya zaidi ya hii ambayo umefanya. Kwa hiyo mimi Nataka ile professionalism na weledi kwa vijana wetu wa muziki na yenyewe ni muhimu mno. Kwa nimalize kwa kusema mimi mwanasiasa, ukiniruhusu niongee nitaongea mpaka asubuhi hapa. Lakini nimalize kwa kuwapongeza sana. Niwashukuru kwa heshima mlionipa ya mimi kuja kushiriki kwenye jambo hili. Tutaendelea kushirikiana. Mimi ni mdau wenu, ni mwenzenu. Haya mambo nayajua kwa undani. Wapo watu tumeshashirikiana kwenye mambo kadhaa humu na waona humu kwenye hadhara, na tutaendelea kushirikiana kama ambavyo tumekuwa tunafanya hivyo. Nawashukuru sana sana, nawatakia kila laheri. Nimeona watu wa COSOTA hapa, naomba yule mkurugenzi wa COSOTA aje hapa, maana sija Irene. Sasa hawa ndio waheshimiwa kwenye serikali. Sisi ndio watu wa serikali. Na kama mtakuwa mnafahamu kwamba katika kipindi cha miaka 10 iliyopita serikali ya Rais Kikwete imefanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba kuna urasmi na kuna murwa kwenye tasnia hii. Na wenzetu kutoka BASATA na dada yetu kutoka COSOTA wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaenda vizuri, na naomba mtoe ushirikiano kwao. Wana nia njema kwetu, sababu huko nyuma kumekuwa na malalamiko, na tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba yale yatakayotunufaisha wote, wasanii, serikali na jamii, basi yanafanikiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na jioni njema.
Samahani, narudi tena, lakini tulikuwa tunataka kuonyesha, navyoona hizi zitapewa kwa watu ambao wameattend hapa, ranking ya wasanii ya top 20 ambayo tumepata kutoka kwenye system yetu. System yetu inaonyesha ranking ya wiki hii na ranking ya wiki iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukajua kama sasa hivi tukiangalia hapa inasema this play rank ni namba 1 ambao ni Chege na Temba Kaunyaka. Lakini wiki iliyopita muda huu walikuwa namba 6. Inaonyesha nyimbo ambazo zimepigwa na station zote kwenye system yetu, na pia unaweza ukaona jina la lebo ambao wametoka. Tukiongelea wasanii hatuongelei tu ambao wanaimba, tunaongelea ambao walioandika, tunaongelea ambao walioproduce hizi nyimbo. Kwa hiyo system ambayo tunayo sisi inachukua details zote. Kwa hiyo wasanii mkienda studio, producers wakitoa zile nyimbo, ni vizuri kuandika information yote, nani kaandika hii nyimbo, nani ka produce hii nyimbo, imetoka lebo gani, ili kila mtu ambaye ameweka effort yake kwenye kutengeneza ile nyimbo apate ambacho anachotakiwa. Na kwenye system yetu hivyo ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukajua kama Yamoto Band wamepiga nyimbo ngapi kwenye station zetu, na unaweza ukajua kama station imepiga nyimbo ngapi. Kwa hiyo ndio hicho tu ambacho nataka nikugusia. Mtapewa hizi muone wenyewe. Hii ni wiki ya tarehe 23 February mpaka tarehe 1 March. Kwa hiyo mtapata hii kutoka CMEA. Asanteni sana. Baraka.
Mbona hatujibu au hatusikilizi? Salama eh? Kwa sababu bosi wangu ametoka kuzungumza, mtaniruhusu kuna vitu nitavizungumza kwa sababu natakiwa kufanya hivyo. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa January Makamba, ndugu afisa mtendaji kutoka BASATA na afisa mtendaji kutoka CMEA Bwana Hope na wasanii wote kwa ujumla pamoja na producers, naomba niwasalimie tena na wageni wote kwa pamoja. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa siku hii ya leo, kwa sababu naamini watu wengi tumekuwa tukiisubiri na najua kila mtu alikuwa anasubiri nizungumze, najua hilo. Kwa hiyo naomba mnisikilize nitakayoyazungumza, na bahati nzuri nimeweka katika maandishi, nitamwachia CEO wa CMEA kwa ajili ya kumbukumbu ya mbeleni. Ni dhahiri kuwa masuala ya kimiliki ndiyo yanayobeba biashara yote inayohusisha ubunifu wa kila aina, ukianzia kwenye mziki, Filamu, vitabu na kila kitu ambacho kinahusisha masuala ya hakimiliki au biashara kwa ujumla wake. Sasa kwa sababu ya muda nisingependa nifundishe hapa, nitazungumzia tu juu juu kwa sababu ninaamini wote tulio hapa ni wadau wa moja kwa moja kwenye suala la muziki, lakini tunafahamu kwamba katika muziki au katika shughuli nzima ya muziki inahusisha haki mbalimbali kama alivyokwisha kuzungumza mjumbe Mr. Kitime kwamba unapokuwa na kazi yako ya muziki basi kuna haki mbalimbali unakuwa nazo. Kwa mfano, unakuwa na haki ya kuzalisha nakala, unakuwa na haki ya kusambaza, haki ya kupata mapato kutoka kwenye vituo vya utangazaji. Hiyo nayo ni mojawapo ya haki ambazo unatakiwa kupata. Lakini tumekuwa na sheria kwa muda mrefu. Sheria ya hakimiliki ni ya mwaka 99, lakini kanuni zake ni za mwaka 2003 kama alivyokwisha kuzungumza mjumbe mmoja. Ni kweli kwamba suala zima la ulipwaji wa mirabaha kwenye vituo vya utangazaji kumekuwa na tatizo kwa sababu ya kuweza kufahamu nyimbo zipi zimetumika na zimetumika wapi. Kwa hiyo nikizungumzia kipengele kimoja cha muziki na CMEA, au unaweza kusema mitambo ambayo wanaitumia CMEA, ni kweli kwamba ina suluhisho la tatizo ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu, la kuweza kufahamu kazi zipi zimetumika na ni saa ngapi. Kwa hiyo kwa kawaida kwenye serikali kuna taratibu zinazotakiwa kufanyika kuwezesha kampuni au mdau yoyote kuweza kushirikiana na taasisi ya serikali. Kwa hiyo naomba niwape assurance kwamba swala hilo linashughulikiwa na liko kwenye hatua nzuri. Ninaamini kwamba pengine tutakapokwenda tutafikia kwenye hatua ya kuweza kuingia makubaliano na kampuni hii au kampuni nyingine kama hii ambayo inaweza ikawa inafanya shughuli za kusimamia masuala mazima ya monitoring ya kazi za usambazaji. Ni kweli kwamba huu ni muda mwafaka. Kuna vitu vimekuwa vikifanyika kama utamaduni. Kwa mfano, kumekuwa na utaratibu wa mmiliki wa nyimbo kwenda kupeleka kwenye kituo cha redio au TV, alafu yeye analipia ile kazi yake kuweza kutumika kwa kisingizio kwamba anafanyiwa promotion. Sasa imefikia wakati promotion hizi ziwe na muda. Huwezi ukawa unafanya promotion miaka 6 ya wimbo. Kwa hiyo kwa changamoto hizo tumeamua kuweka utaratibu na naamini utaratibu huo utatekelezwa. Lakini vile vile kwenye upande wa uwezeshaji wa kuweza kupata mapato kutoka kwenye vyombo vya utangazaji, lazima kuwepo na ushirikiano kati ya wasanii, wazalishaji, wamiliki wote wanaohusika kwenye wimbo. Yaani kama ni mtu ametunga mashairi kwenye wimbo, yeye pia anastahili haki yake. Kazi lazima watambulike COSOTA, waletwe taarifa zao kwenye ofisi zetu, na pia ikibidi wapelekwe kwenye ofisi za CMEA ili kuwepo na taarifa kamili, ili wakati wa ugawaji wa mirabaha ukifika isiwe nyimbo inatakiwa kulipwa 4,000 ambayo 4,000 hiyo inatakiwa ipewe kwa wasanii watatu, anaishia kupewa mtu mmoja. Hilo litakuwa ni kosa lako wewe kwa kutokupeleka taarifa za kazi zako. Ninarudia kuwashukuru sana CMEA kwa kutupa mwaliko na wadau wote kukubali mwaliko huu, kwa sababu naamini kila mmoja ana shughuli zinazomshika. Ninaomba kumalizia kwa kusema kuwa sote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kunyang'anyana fito. Kwa hivyo tushirikiane, tuweze kusonga mbele, tuweze kupata mirabaha kutoka kwenye vituo vya utangazaji. Na ninaomba sana ule utaratibu ambao wasanii wanaofanya kwa kupeleka kazi kwenye kituo cha redio au TV, alafu unasema nimeleta kazi yangu, naomba muipige bure, sihitaji malipo. Ile document uliyoiandika itakuja kukufunga wakati wa kupokea malipo ya mirabaha. Naomba nimalizie kwa kusema ninashukuru sana na niwatakie jioni njema.
Asante sana. Mwisho kabisa, jioni ya leo tutamaliza na mtu wa mwisho kabisa. Nimkaribishe Godfrey, yeye ni katibu mkuu wa BASATA, La Wasanii Tanzania. Karibu sana Katibu Mtendaji.
Asante. Oh, hey, yeah. Fanya bidii, jitahidi, usiahidi ukavunja ahadi. Imefikia wakati kwamba kwa Tanzania sanaa, muziki ni kazi kama kazi zingine, kama ilivyo professional udaktari, kama ilivyo uinjinia, na ndio maana tunazungumzia swala la urasmi. Sasa tunapozungumzia urasmi, tuna maana kwamba kuingia katika mfumo, uwe radhi, uwe wazi kulipa kodi. Lakini tunapoingia kwenye mifumo ya kidigitali, napenda kutoa rai kidogo tu kwamba kazi ya sanaa inahitaji ubunifu. Kazi ya sanaa sio kukopi mahali na kupesti. Sasa wasanii wengi wa Tanzania tuna tabia hiyo baadhi, kwamba tunakopi kazi ya watu wengine, tunakaa kwenye television, tunasikiliza redio, ili tunakuja tunabadilisha tu maneno. Sasa hiyo itakuja kutuumbua, na ndio maana nasema kwamba ni vizuri kazi yako ikawa ni kazi ya ubunifu, ubunifu wa kwako. Vinginevyo, kwa sababu redio sasa hivi, vyombo vya television watakuwa wanapiga kazi tena local content 60%. Kwa hiyo sasa napenda kuwaeleza wasanii kwamba tuwe wabunifu, na redio sasa hivi hawatakuwa na ujanja wa kupiga akidhani kwamba atapiga mziki wa nje. Mziki wa nje atatakiwa alipe zaidi. Kwa hiyo ni fursa kwa wasanii kuwa wabunifu zaidi, lakini tuna makabila zaidi ya 120. Tutumie rasilimali kutengeneza mziki ambao una identity, mziki ambao ni kitu kipya, utakupa soko ndani ya nchi na ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kusema hayo machache, nawatakia kila la heri, lakini hiki kinachozinduliwa leo, bahati nzuri mimi ni mjumbe wa bodi ya COSOTA vile vile, tutahakikisha kwamba tunakisimamia na kukitetea kwa manufaa ya wasanii wa Tanzania, kwa sababu watakula kwa jasho lao miaka yao yote ya kuishi kwao, jumlisha miaka 50 pale watakapokuwa wamekufa. Ndivyo sheria inavyosema. Asanteni sana na nawatakia kazi njema ya ubunifu katika industry ya music. Asanteni sana.
Mabibi na mabwana, baada ya kusema yote hayo, sasa tunamwalika Mheshimiwa January Makamba, naibu waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, ili aweze kuzindua rasmi. Nilisema awali kwamba yeye pia ni mlezi wa wasanii wa gospel. Karibu sana mheshimiwa.
Habari za jioni tena. Kwa nimeambiwa kwamba kuna kipande inabidi kirekodiwe, na sisi wanasiasa wakati mwingine tunakuwa ni kama megaphone, tunaambiwa sema hivi, kwa hiyo tunasema. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yote haya na baada ya kujumuika kwetu sisi katika furaha hii ya jioni hii, na kabla hatujaenda kupata mlo wa jioni, napenda kutamka rasmi kwamba sasa Copyright Management East Africa imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Thank you very much. Sasa tutakuomba mheshimiwa kwa ajili ya picha ya pamoja. Tunakuomba mheshimiwa urudi kwa ajili ya picha ya pamoja.
When they're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the deal is done, you got to know when to go, know when to go, know when to walk away, know when to run. You can't cut down too money. When you're